Unawezaje kuja na cheni? Yaani comfortable kabisa, una cheni, umevaa cheni madhabahuni mbele za Mungu, umeleta ujumbe. It means that tuache ujumbe sasa, watu wote hao waseme kumbe siku hizi vaa cheni, vaa hereni, ingia hudumu na mbinguni unaenda. No! Hili ni kanisa la Mungu. This is a church of God. Sio chumbani kwako. Mume wako anapenda hereni, vaa chumbani kwako. Mume wangu anapenda cheni, vaa chumbani kwako na mume wako. Sio hapa kwa Mungu. Halafu mtu anaimba, anatangaza sasa kwamba muwe kama mimi. You know, when you preach, ina maana Mungu amekuweka ukonvince watu wawe kama wewe. Hata hapa ninahubiri sasa hivi, muda wote ambao nimekuja hapa, ninamlilia Mungu, ninamwambia acha watu hawa wawe kama mimi, kama mimi nilivyotaka niwe kama wewe. Halafu unakujaje kuconvince watu wa Mungu hapa? Yaani watu wa Mungu wafanye kama ulivyo wewe. I say, Wakenya wenzangu, maana nyinyi ni Waafrika wenzangu. Unajua tumetoka sehemu moja. Sisi wote tuliporomoka kutoka juu kuja chini. Nyinyi ni Wabantu, wengine ni Wanilot. Ukiwauliza Wanilot waliporomoka kutoka juu, Bantus waliporomoka kutoka juu. Tukitafuta malisho, tukitafuta mashamba, tukitafuta vyovyote, tukifukuzwa tuna Mungu tuje maeneo ambayo Mungu alitaka tuishi. Jamani, haleluya. Halafu tunafanya michezo tena. Situache basi twende kwanza duniani. Niwaambieni hivi, acheni kulegeza legeza mambo. Ukilegeza mambo, legezea nyumbani kwako. Legezea nyumbani kwako, sio kuja kulegezea hapa kanisani. Oh, napenda sketi fupi, sketi fupi, sketi fupi. Fanyia mitaani. Vunja sketi, kata iwe fupi kabisa, ingia mitaani hapo. Yapo madume yalishajiaminisha pale, yatakushughulikia. Watu wa Mungu wamekuja kuabudu Mungu hapa, waache wamwabudu Mungu. Una shughuli gani na hawa wazee hawa elders hawa? Unakaa umeweka kisiketi kidogo ubinue, unawabinulia nini? Yako mitaani pale majamaa yalishajiajiri, ni madume, yatakushughulikia. Hata utake manaume matano ya Kiluhya yako pale, nenda uchukue. Watu wamekuja kumwabudu Mungu hapa. Nafanya hivyo leo, ninamaliza, hata kesho naondoka, hata naweza kuondoka usiku. Nalegeza legeza mambo tu. Oho, for us Kenya, for us Kenya wapi? Kwani Kenya hii Kenya sio kanisa la SDA hii? Unataka kuniambia nikija Kenya nimekuja kwenye kanisa gani hapa? Si mniambie kama nimekuja kwenye Assemblies of God. Nimekuja kwenye SDA. Mungu anataka uwe original alivyokuumba. Nywele original, kucha original, ngozi yako original. Mwambie Mungu, hivi ndivyo ulivyoniumba, na mbele zako nakuja kama nilivyo. Nimesema ovyo ovyo tu. Mimi sitaki kuja kudaiwa na Mungu kwamba ulifika Shigela ukapikiwa vizuri ukala ukanyamaza ukusema. Yaani huyu Shigela yuko hivyo hivyo. Go, wewe nenda ukauliza hata Tanzania niko hivi hivi. Na hivi tu hapa sina mamlaka sana. Ningekuwa na mamlaka hapa ningekuwa nimeshachambua wewe na wewe na wewe, siku ya Sabato msiimbe. Bora tuimbe na wachache wale watakaopeleka message inayotakiwa. Tusilegeze legeze sana. Wanawake ukiwalegezea hawa, hawa wanawake ukiwalegezea hawa, eti kwamba ni freedom, yani ni uhuru. Ni uhuru unavyovaa, ni uhuru unavyotembea, ni uhuru maisha yako, ni uhuru, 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 uhuru. Ukiwa chumbani, uhuru, kafanyie uhuru chumbani kwako.
Watu wameshakuwa wa ajabu ajabu. Yaani ukimwangalia mtu hivi ni wa ajabu ajabu, unasema hivi huyu ni Mkolea, ni Mkisii? Yaani anaweza akaa kwenye macho huku, jamani. Yaani huku usoni ni Mkolea, Mkisii, huku ni Mnandi, huku ni Mluya. Sasa wewe ni mdudu gani wewe? Yaani hata malaika wanaweza kukata tamaa kukulinda. Wanarudisha habari kwa Mungu, wanamwambia sasa Mungu tuambie, hivi ulitutuma kwenda kulinda Mkisii ama Mkolea? Mungu anambia kwani imekuwaje? Leo asubuhi ameamka ndugu yangu amekuwa Mkolea, jicho moja liko ndani, moja liko nje. Anasema jamani, yes, we can go to the church. Malaika anasema I say, sisi hatukutuma kulinda huku juu Mkolea, hapa ni kama Mkisii, tumbo ni kama Mluya, miguu kama ya Mnandi. Huyu ni mtu gani huyu? Malaika wanakunja vilago vyao wanarudi. Sema vipi mmerudi? Hatujajua vizuri yule tunayemlinda ni wa aina gani. Tunaomba tusaini upya vitabu vya kwenda kulinda mtu mwingine ambaye ni wa ajabu. Jamani, tumpende Mungu, mfurahie Mungu. Alivyokuumba ndivyo ulivyo. Yaani vyovyote vile. Hivi mbona mnamlaumu Mungu? Mnapenda kumlaumu Mungu, mnamlaumu Mungu. Mungu ulinipa nywele fupi, naongeza makatani. Mungu ulinipa macho mawili, unaongeza la nne hapa. Mungu ulinipa pua mbili, unatoboa hapa zinakuwa tatu. Mungu ulinipa masikio yamening'inia hivi, unayatoboa hapa tena. Mungu ulinipa rangi nyeusi, na kwa mweupe sasa. Mungu ulinipa tumbo dogo, naweka lingine. Mungu ulinipa, siku hizi hata kuna matako ya kununua. Watu wananunua matako siku hizi ya kutoka Ugiriki. Ananunua na hipsi. Unamkuta anatingisha hipsi, anatingisha tako, kumbe la kununua. Mimi nasema na wanaume mnaotingishiwa mnakuwa wapumbavu. Akifika sasa mmeenda chumbani, akiyatoa hayo anabaki tena kama msumari, anasema mimi nitaka yule mwenye hipsi. Dunia iko mbali. Tunaenda mwisho wa wakati. Ndio maana alisema Yesu, kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi, hata upendo wa wengi kwa Mungu utafanya nini? Utapoa. Watu upendo wa kumpenda Mungu umepoa. Kazi ni kumlaumu Mungu. Mungu uliniumba wa hivi, nataka nijibadilishe. Mungu uliniumba wa hivi, nataka nibadilike. Kazi kumlaumu Mungu. Baba wa familia kabisa, mzee umekaa hapo, mke wako anatoka, mnaenda kanisani, amevaa kabembenya kasiketi, eti we are going to the church. My sweet, my we, huyu sio sweet wako, huyu ni sweet wa wale. Yaani anaenda kuonyesha ana matangazo gani huyu mwanamke, anaenda kufanya matangazo gani kanisani. Simuulizie humo humo ndani kwamba sikiliza, kama nilikuoa mimi, rudi kavae sketi mimi, kwani ina shida gani? Nasema come on, mimi ndiye mwanaume. Mnawalegezea sana, mtakuja kupigwa tu kama heli. Nyie subirini sasa, mnajifanya kama mwanaume ya Kenya tulishaokoka bwana. Haleluya, amen. Amevaaje? Achana naye. Yuko uchi je? Achana naye. Anaenda kutangaza, awatangazie tu, ukipenda wanunue. Yaani Mungu anaangalia kichwa, anasema nitakupiga kama heli, akili yako ipate akili. Bora kila mtu afe kwa dhambi yake. Haleluya. Mwenye sikio, mwenye sikio, mwende mkawe mnapunguza, toa hayo. Waimbaji wangu wa Kisumu, anza kupunguza. Usiishi kwa kuongeza matatizo, ishi kwa kupunguza matatizo. Ninyi ni wahudumu, nimewapenda, mnaimba vizuri, safi kabisa. Toa, toa, toa your mark, back your original. Mwanamke wa Kijaluo original. Namwimbia Mungu wangu. Akikwambia mbona umevaa kizamani? Mbona Bwana, nywele zako ni za kipilipili za kizamani. Mwambie hivyo ndivyo Mungu wangu alivyoniumba. Naimba kama nilivyo. Nitwae hivi ni hilipo umemwaga damu yako nawe uliniita Bwana Yesu sasa oh, naja. Haleluya. Bwana kwa nini kanisa likorogwe hivi tupo? Hamna, kanisa sio la Gen Z. Ili kanisa ni la Mungu, mzee wa siku, mwenye nywele nyeupe, Mungu asiyebadilika. Wengine wanasema hatukuiti mwakani. Sawa, iteni yule mnayeona watakuja walelee na dhambi. Mimi nataka nikiondoka hapa nitapiga magoti jioni ya leo namwambia, oh Baba, ujumbe ulionituma nimeimaliza kazi yako, vita nimevipiga, imani nimeilinda, na watu wako nimewakusanya chini ya mbawa zako Baba, wasaidie wabadilike. Wapo watu watabadilika kwa neema ya Yesu. Wapo watu watamfuata Yesu. Wapo watu wacha Mungu wazuri watakwenda na Yesu, lakini wapo vichwa ngumu, vichwa maji. Hao ndio wasindikizaji. Hata kila harusi haikosaji wasindikizaji, ila msindikizaji akija msimweke mimbarani hapa. Hapa ni patakatifu. Siku moja mtu atakufa hapa, mnamleta wa nini hapa? Mwacheni awe mtazamaji, ahesabiwe tu kama mpagani amekuja leo kumwamini nani? Yesu. Akae huko. Mnamleta mimbarani ya hudumu wa nini? Hivyo mnafikiri sisi wenyewe kuvaa mamikoti haya, si tunamheshimu Mungu? Kule kwetu saa nyingine ni joto, unapiga ndani, unakatisha, umepiga shati mpiga, unaleta litari mkija, suruali hii, masokisi, maviatu, kwa sababu ninamheshimu Mungu. Kwani mimi singeweza kuja hapo kwenye joto, sinakuja na kabukta ndio nakuwa nahubiri vizuri. Yes, Jesus is coming. Yes, of course. Singekuja hata na kaputula. Kwa nini sije nayo? Siwezi kuja nayo hapa, ni patakatifu mbele za nani? Za Mungu. Nitahakikisha asije akasema aliyenikosesha alikuwa Pastor Shigela. No! Ukikosea kosea kivya vyako, uhukumiwe ki vyako, ishi ki vyako, ukiamua ki vyako utaokolewa ki vyako, lakini mimi nitakupa ule ukweli. Haleluya. Bwana awabariki sana. Leo ni siku yangu ya mwisho, napenda nitoe shukrani zangu pia kabla hata ya kuhutubu hapa. Huwa hata Yesu alichagua marafiki jamani, haleluya. Chagua marafiki aliyoona anaendana nao. Aliona anaendana nao. Watu wakamlaumu kwamba wewe Yesu hujui hata kuchagua. Unachukua wavuvi. Unachukua na kina Mathayo watoza ushuru. Walikuwa ni rafiki zake. Aliona hawa watu wanaendana nao, lakini aliona ni watu very supportive, wako tayari kuisupport kazi ya Mungu kwa gharama yote.